Kwa sababu Bwana ni mtu mwenye wivu. Hapendi kuchangamana na watu wengine. Mungu mfalme Yesu akikaa ndani yako, hataki akae na mtu mwingine. Hataki mtu wa pili wa pembeni wa kukaa naye. Ndio maana anasema mleteni yule ambaye hana mtu mwingine. Oh my God, my God. Ndio maana ndoa zetu sisi watakatifu ni mimi na mke wangu peke yetu. Sitaki mwingine wa pembeni. Sitaki. Siku nikisikia umeenda kwenu, au siku ukisikia mimi naye wa pembeni umeenda. Nilonge nisilonge? Nilonge nisilonge? Ndio maana Paulo anasema amen. Amen. Ndio maana Paulo anasema enyi waume wapendeni wake zenu, na ninyi wanawake waheshimuni waume zenu. Manake ni huyo huyo, hakuna mbadala. Ukitafuta mibadala, maana yake unamkosea Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe hataki apande mwanapunda na mtu mwingine. Anasema mleteni huyo ambaye hajapandwa na mtu yeyote. Alafu walipomleta akapanda na upako ukashuka. Hata wale waliokuwa hawamtaki wakajipanga barabarani, wakatandika matawi ya mitende, wakaweka na nguo zao. Alafu mfalme anapita, alafu anasema Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Akaingia Yerusalemu. Na unajua mahali alipokwenda, alipokuwa anakwenda ni katika mji, lakini katika mlima Sayuni. Na mlima Sayuni ni wapi? Katika hekalu. Hekalu liko wapi? Liko Yerusalemu. Manake mji mzima wa Yerusalemu ulitaharuki, wakasema kuna mfalme anakuja. Na kule hekaluni wakaambiwa, jamani, mwenye kanisa anakuja. Mfalme alipofika akakuta wanauza biashara, wanafuga mbuzi humo, wanavunja fedha. Akasema no, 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 imeandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Na mimi nakwambia mwili wako ni nyumba ya sala, ni mahali ambapo Mungu anakaa. Ondoa mpangaji anaitwa uzinzi, ondoa mpangaji anaitwa uasherati, ondoa mpangaji anayeitwa uongo, husuda, uzushi, ubakaji. Yesu hakai nao. Akasema kwa nini mnavunja fedha kanisani? Kwa nini mnauza mbuzi na kondoo kanisani? Haleluya. Ukiwa unafanya uzinzi ni biashara mbovu, halafu naifanyia kwenye mwili, hekalu la Bwana. Amen. Ukiwa unafanya husuda, unafarakanisha kanisa, unafanya biashara haramu. Kuna mmoja kanyongwa huko Vietnam, Yule mdada wa Kenya alikuwa anafanya biashara haramu ya madawa ya kulevya. Wamemnyonga. Sasa maiti yake sijui kama wameshaifikisha Kenya au ndio iko njiani. Wamemnyonga. Kwa nini amfanya biashara haramu? Na Yesu alipokuta biashara haramu kanisani, akatengeneza kikoto, fimbo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe mwambie, anaposema mfalme anakuja na ujira u mkononi mwake. Baba, kuna ujira mzuri na ujira mbaya. Bosi wa kampuni anapofanya ukaguzi wa kampuni yake, anao wakubali ni wale waliofanya kwenye kampuni kwa uaminifu. Wale waliofanya vibaya wanapigwa ridandasi. Na Yesu anapokuja, anakuja kuwalipa waliotenda mema, walioishi maisha ya haki, na kuwapiga ridandasi wote walio waovu. Ndio kazi yake. Ndio maana alipofika kanisani, hekaluni, akapindua pindua meza zao, akafuta biashara zao zote mbovu zilizokuwa zinafanyika kwenye hekalu, akafuta, alafu akakaa mwenyewe. Sikuambia nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, haistahili kuwa pango la wanyang'anyi. Ana fundisho kubwa sana. Amen.
Pana fundisho kubwa, na mimi nawaasa katika jina la Yesu, tunapokuwa hapa kanisani tutengeneze mioyo yetu. Amen. Tunapotengeneza mioyo yetu ni sawasawa na wanandoa wenye mapatano, wanaofanya mambo yao kwa umoja, wanafanya mambo yao kwa mashauriano. Amen. Amen. Ni miezi miwili au mwezi uliopita tulikuwa Kigoma vijijini, sehemu moja inaitwa Karago. Sasa zile semina za asubuhi tulikuwa tunagawa aina ya watu tunaotaka kuwafundisha. Kwa hiyo tukatenganisha, tukahitaji wanandoa, tukahitaji watumishi wa Mungu wakawa sehemu yao, vijana waliooa, wasiooa na kuolewa wakakaa sehemu yao, vijana wale waliooa wenye ndoa wakakaa sehemu yao. Sasa katika kufundisha tukafundisha yale tunayojua. Sasa kuna mchungaji ambaye anafahamu mila za kule, kwamba mila za kule mwanamke akitafuta mali, mali ni za kwake. Kwa hiyo unakuta mke ana shamba lake, mume ana shamba lake. Mavuno yakija, mke anajua aweke mazao wapi, alafu anauza wapi. Akiuza pesa anajua aziweke wapi, anatumia nini. Kadhalika na mwanaume. Sasa ikifika siku wamekorofishana, mwanamke ni lazima atandikwe vizuri sana mpaka dunia ijue kwamba amepigwa. Na hiyo haina mjadala, kijiji kinazima kinajua, na hata mwenyekiti wa kijiji huwezi kupeleka hiyo kesi kwa sababu ni mila zao. Lazima apigwe. Halafu wako kanisani. Sasa yule mchungaji aliposema, akasema sasa wote mnatakiwa msali sala ya toba. Wote, wote. Kwa sababu moja, mmeshavunja ndoa zenu. Namba mbili, kwanza wewe mwenyewe mwanaume unayompiga mumeo tayari umeshaupiga mwili wako. Nikauliza, tukamsimamisha mwanaume mmoja tukamuuliza, hivi wewe tangu uzaliwe kuna siku ulishakasirika ukakasirikia mguu wako alafu kaanza kuutandika ukautandika ukautandika vizuri sana mpaka ukaona ile damu imevilia ndani, ulishawahi kuona? Akasema hapana. Sasa Biblia inasemaje? Mkeo na wewe ni mwili mmoja. Kwa nini unaupiga mwili wako? Kwa nini unaupiga mwili wako? Amen. Lakini na hii ni message sent hata kwetu pia. Tena mimi nikisikia kuna mwanaume anampiga mke wake, ay. Sijuaji kutenga.